Ukivuka hatua, kuwa tayari kwa lolote, maana zingine komendi zitakuumiza kwa moyo, hatua, wengine watakuzingua.
Producer Andy on the beat. Kuwa tayari kwa
Lolote, maana zingine komendi zitakuumiza kwa moyo, wengine watakuchambua.
No.
Ya, mambo vipi? Najua uko fiti. Majina ni Vanovinho na kipindi ni Mic Talent. Kwa hivyo usikose kujisubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kuwa updated na kupata story za wasanii, za wale wenye vipaji vyao. Leo nipo maeneo ya Kawangware, sehemu za Dagoretti huku barabara ya Ngina Road, na nimepatana na msanii mmoja ambaye anafanya vizuri, ni msanii bali si anaitwa kwa majina Kboy Mfalme. Kwa hivyo tutaweza kumjua Kboy Mfalme ni nani, anafanya nini, anaendeleaje, anaishi vipi, ametokea wapi, yani mambo yake, ni mchakato mzima wa kimaisha yake. Basi usikae mbali, usikose kusubscribe na mwambie mwenzio Mic Talent ndo mpango wa sasa. Mambo vipi Kboy?
Fiti sana.
Uko poa?
Niko fresh.
We ni mkazi wa hii area?
Mimi ni mkazi wa hii area.
Kwa majina ni ile kamili unaitwaje?
Okay, saa naitwa Valentine Shitero.
Sasa watu wengi wanakujua kama Kboy. Kboy ni nani yani?
Kboy hiyo ni stage name, yani jina langu la usanii. Nafanya mziki. So kufanya mziki either unaweza amua ujiite jina ambalo la kuzaliwa au ujitafutie jina ambalo litakurepresent upande wa mziki na kile kitu ambacho unachokifanya yani.
Ya, kwa wale ambao wanakutizama pale na wakujui, yani wanataka kujua Kboy anafanya nini, Kboy amezaliwa lini, anatokea wapi, Kboy yani anaendeleaje?
Mimi nimezaliwa upande wa Western of Kenya.
Labda kuna kazi nyingi sana zenye mtu unaweza ukafanya, labda ungeamua ukuwe dance ama ungeamua ufanye kazi zingine tofauti na mziki. Ilikuwaje ukajipata upo kwenye mziki?
Okay, mtu akizaliwa lazima ujipata kuna kitu ambacho anakiona rahisi kwake kufanya. Yaani sio lazima asukumwe, yani anajipata anafanya tu. Anajipata anafanya hata ujaribu kujizuia, unajipata unafanya tu.
Kuna labda ule msanii ambaye unatamani yani kufanya naye kazi, ama kuna wale wasanii ambao yani ama maproducer ambao wenye wewe unatamani kufanya nao kazi, ni kama kina nani?
King Kaka nishaitamani sana kufanya naye kazi. Lakini si ati nimekufa moyo, najua kwamba ipo siku ama labda ipo siku habari itamfikia kwamba ama mziki wangu utamfikia alafu umvutie. The way mimi niliona mziki wangu kwamba mziki wangu nikikutana naye mziki unaweza kuwa ladha yake inaweza kuwa ladha fulani vitamu, ndio maana natamani sana kufanya naye kazi.
Na katika music industry mnasemaga kuna music business na kuna music industry. Labda wewe upo katika category gani ya music?
Nafanya mziki kujistiri maishani, nafanya mziki kuelimisha jamii, unaona? So niko kwote yani.
Sasa hivi yani uko na nyimbo ngapi ambazo zenye usha record?
Sasa nyimbo karibu 20 sasa hii.
20.
Zingine nimefanya kufanya peke yangu na zingine nimefanya kuna wasanii tu inabidi mtu anataka kufanya ngoma yake inabidi ananiita tunashirikia feature yani.
Na labda katika hizo ngoma zote zenye umefanya, aidha ni collab ama zako we mwenyewe, ni nyimbo gani labda ambayo ishaikupa pesa nyingi sana kinyume na matarajio yako?
Tukiangalia kwa graph ule wimbo ambao unaona kama umeleta doo sana ni kuna wimbo fulani nilimshirikisha rafiki yangu fulani anaitwa Tindo 01, unaitwa Wacha Waongee. Huo ni wimbo ambao ulivuma sana na bado pia unavuma.
Labda unaweza ukatupatia freestyle ya hiyo nyimbo?
Freestyle hiyo nyimbo. Wacha Waongee.
Ukivuka hatua, kuwa tayari kwa lolote, maana zingine komendi zitakuumiza kwa moyo, wengine watakuzingua.
Unaona? Kitu kama hiyo.
Na mimi nikikuona hivi naona kama nimepatana na msanii mmoja wa hip hop. Alafu sana nashtuka sana kukuona unaimba. Nini ambacho yani, kwa nini unapenda kuimba ama mbona usingekuwa rapper?
Pale mwanzoni nilikwambia kwamba mtu Fanyaga kile kitu ambacho kwake anakiona ni rahisi, yani anajipata tu anafanya yani. So kuimba mimi kwangu ndio kitu ambacho ni rahisi, ila naweza pia kurap, lakini kuimba ndio kunachukua percentage kubwa sana.
Wakati huo wa corona ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini kando na mziki?
Wakati wa corona nilikuwa hapa hapa mjini Nairobi. Mziki pia ndio huo, hilo janga lilikuja likaathiri sana shughuli zangu za mziki mpaka nikakuja nikakwama kiasi, lakini bado sikukufa moyo, bado naendelea yani. Changamoto kibao zilikuwepo sababu mambo na kwenda studio yalipunguka kiasi, sio kama pale awali wakati nilikuwa naenda studio karibu kila wiki. Karibu kwa kila wiki naenda studio karibu mara mbili. Lakini sasa ilifikia mahali sasa katika lile janga nikawa hata namaliza wiki 2 siendi studio, unaona. So hiyo ndo ilikuwa changamoto kubwa.
Umeanza mziki muda gani sasa hivi? Yani uko na muda gani katika hii game ya mziki na umefikia wapi na malengo yako yanaelekea wapi?
Pale ambapo nilikuja kugundua kwamba nina talent ya mziki ni wakati nilipokuwa katika shule ya primary. So unajua pale siku za kufunga shule lazima entertainment zinakuwepo. So pale walimu wanauliza kwamba nani atatu entertain. Sa, mtu hajijui, lakini inabidi uende ukajaribu Kajaribu uone kama unaweza ama huwezi.
Yeah.
So mi nilianzaga vile. Wakati vile mwalimu alikuwa anaitisha hivyo, nadanda kwenye stage, napiga 1 2 3 1 2 3. Naona yenyewe kulingana na vile pia wanafunzi wenzangu walikuwa wana support, nikaona ni kweli naweza. Ikabidi basi ndio hivyo.
Ya, na kwa kumalizia, yani ni kitu gani ambacho labda unaweza ukaambia wale wasanii ambao wako pale wanakutizama wanatamani kuwa kama wewe?
Kumkumbuka sana muumba wako, uwe na bidii. Yani usiwahi fikiria kitu kama unataka ku give up yani. Na usiwahi sikiliza mtu eti anakuambia wewe hauwezi, huwezi. Katika ule wimbo wangu wa Wacha Waongee, na kuna mahali nimeeleza kwamba binadamu wote sio sawa. Wengine kitu ndio ni kizuri, lakini anakuja na maneno ya kukuvunja roho ili urudi nyuma, yani u give up.
Ilikuwaje kuwaje mpaka ukatokea ni ukapenda ni nyimbo za kuimba za Kiswahili na unaimba kile Kiswahili kizuri kabisa?
Mimi kwetu kwenye babangu alizaliwa ni huko Western, lakini muda mwingi sana tumeishi Mombasa, Kisauni kule. So hiyo lahaja imenishika sana.
Huyu ni msanii kwa jina la Kboy Mfalme. Ni msanii ambaye anafanya vizuri, anakuja na ni msanii ambaye anatokea maeneo ya Kawangware Ngina Road. Ni jamaa ambaye anajituma sana all the way from Western to Mombasa to Nairobi, lakini bado achoki na anang'ang'ana. Kwa hivyo like saizi kuna mtu yuko pale angetaka kukusaidia yani, ama angetaka kujua zaidi kama uko katika management ama uko tu wewe kivyako vyako.
Siko kabisa, niko vile niko hivi. Najisukuma mwenyewe yani.
Na labda kuna mtu yuko pale angetaka kukusaidia na atakufikiaje?
Vile social media zangu vile anaweza nipata ni Kboy Mfalme. Facebook ni Kboy Mfalme fan page. Yani hiyo ni fan page, ni Kboy Mfalme fan page. Alafu YouTube pia ni vile vile Kboy Mfalme. Yani social media zote tu ni Kboy Mfalme. So tuseme message katika hilo jina Kboy Mfalme, endapo atanitext na niambie hivi na hivi na hivi, nitamuelewa. Message itanifikia mimi. Mimi mwenyewe ndo nashughulika na message zangu, sio ati mtu fulani ama nani, hapana. Kuna wimbo fulani hivi niliufanyaga zamani unaitwa Barua, na naupenda sana. Hata ndo wimbo ambao ulisababisha mpaka nikapanda kwenye jukwaa fulani hivi la Safaricom, ilikuwa Blaze Events. So nilipataga nafasi kule, nikaenda nikaperform, watu wakaifurahia sana.
So wimbo unaitwa Barua, na wasanii waliokuwepo pale kulikuwa na King Kaka pale, kulikuwa na Otile Brown pale, kulikuwa na Khaligraph pale, na nani mwingine hapa, Femi One na wengineo wengi. So hiyo ilikuwa jukwaa kubwa sana, ilikuwa inabeba watu 5,000 na zaidi yani.
Na wakati ulikuwa katika hilo jukwaa, labda ulijihisi nini ama uliona ni kitu gani yani kinaenda kutokea katika maisha yako?
Niliona kwamba kuna step na make, sababu sikuwahi kuwa nimepanda jukwaa kama lile. Ulikuwa unasema hivi, nimepata mshtuko kutoka kwa Kanze kwetu Shinyalu, hii imetokea baada ya kumtambulisha, kitu kama hiyo.
Na labda sababu hiyo nyimbo yenyewe inakaa kwanza, unavoimba ni kama kuna kitu kiko ndani yako, ni kama hisia fulani. Ni nini ambayo ilikukuta katika hiyo nyimbo ndio ukafikiria hivyo?
Okay, mimi kama kawaida mimi huimba kila ambacho kinafanyika, kitakachofanyika na kilichofanyika. So huo wimbo unazungumzia huo wimbo Barua unazungumzia kwamba tuseme ni vile niko hapa mjini nakutana na demu, nampenda, tunapendana, alafu tunakaa kaa miaka kiasi kiasi tunazoeana, alafu naamua kumpeleka kwetu nikamjulisha kwa wazazi wangu. Wakati napofika kule sana madha yangu ananiuliza huyu ni nani, namwambia ni mchumba wangu, nimemleta nimtambulishe huku at least. Naona ananuna, nashangaa ananuna kwa nini? Kwani ni dada yake? Sasa nikichunguza kiukweli, anakuja mamangu anakuja ananiambia eti wewe unajua huyu ni kazini yako.
Na kiwewe mwenyewe kipersonally, kitu kama hiyo labda ishai kutokea?
Ah, mimi bado
Leo ni siku ya Kboy ambayo tumepatana na yeye maeneo yake akiwa anatembea tembea. Tungetamani kujua Kboy yani maisha yake yako vipi. Kboy ambaye labda pengine kwenye video labda mnaonekanaga mna magari, saa ya pesa mingi, uko na nini. Sasa Kboy yani kwanza Kboy wewe unaishi vipi?
naishi maisha ya kawaida na siwezi sema eti labda nimeoa. Naishi mwenyewe niko single yani.
Wasanii wengi sana ni huogopa kuongea ni kama uko single ama hauko single. Hilo neno huwa linakuwa gumu sana kwako wewe, mbona inakuwa rahisi hivyo?
Okay, ukiona limekuwa gumu hivyo sana mtu kujieleza, anakuaga labda ndio ana mpenzi na bado anataka kuchovya chovya, so anajizuia. Anajizuia atachoma.
Arrow Bwoy, yani nikikucompare na Arrow Bwoy, we na Arrow Bwoy nani mkali?
Upande wa mistari siwezi sema ati anifikia ama mimi namfikia. Unaona? Mtu anajitambua kivyake. Ndio maana unapataga wasanii kila mtu ana mashabiki wake.
Okay, tuseme saizi ningekupa nafasi, ningekuwa tuseme niko na uwezo wa kukupa nafasi ya kusema Kboy ungetamani kuwa kama msanii mgani hapa Kenya?
Sioni. Mimi nafanya kivyangu. Najiamini mimi mwenyewe, si ati nitumie jina la fulani ku.
Unaweza ukawaambia nini? Ama pia bado kuna wale ma upcoming ambao wanakufuatilia na wanatamani kuwa kama wewe na wanatamani kujua wanaweza wakarekodi aje, watafanya nini kimaisha yao ili na wao wakuwe kama wewe.
Okay, kwa upcomings pale mwanzoni nilisema kwamba hata kama hauna pesa za kugharamia mziki, bora unamwabudu Mungu wako aliyekuumba na una imani na kile ambacho unachokifanya, mambo yatakuwa fiti.
Usikose kujisubscribe katika Mic Talent na mimi ni Vano Vinyo, na usikose vile vile kunifollow ama kunifuatilia katika social media zangu na kama Vano Vinyo, lakini ndani ya Mic Talent, Mic Talent ndo nyumbani na ndo mchakato mzima wa wasanii wote na vipaji vinavyokuja.